Kwenye each one teach one kitambo sana, watu wananiuliza, oya Kingi, inakuwaje Kingi, mbona usemi lolote Mashariki ya Kati kwa kimenuka? Ule mtungo vipi wa Marekani na Israeli pale Irani? Mbona China na Urusi walisaini mikataba nini ya kumsaidia ndugu yao Irani, mbona hawamsaidii? Inakuwaje? Nikasema da, kweli watu wanashindwa kujua mambo ya nyuma ya pazia. Mimi nilishaimba nikamaliza yote kwenye bila Marekani. Nilimwambia Marekani kama Urusi ukiivamia usidhani yuko alone, wengine wataingilia. Hii sio miaka ya kukariri kuvamia mataifa mengine ukiamini wewe bado ni mkubwa. Yaani Marekani sasa hivi ni kama bouncer wa zamani tu ambaye alipotea huko akakaba jela huko wapi, alikuwa anatisha mtaa mzima, afu kakaa miaka mingi, wadogo washakuwa huko wana nguvu, huko wanapiga mabondia, yani wanapiga mangumi mpaka basi afu eti ndo karudi, afu anataka aendelee kuwa bouncer kama zamani. Kumbe bouncer sasa hivi wewe si hata ukivaa singlende haikupendezi. Unakaa vile chupi ya power, sijui yani bouncer kaisha. Kwa nadhani Marekani kaelewa kwamba sio wakati wa kuanza kuoneana makonzi makonzi. Teknolojia ya dunia imebadilika kila sehemu, teknolojia imekuwa kubwa sana. Na kwenye kutengeneza silaha teknolojia pia ni kubwa kwa kila taifa. Nipige na mimi nakupiga, sio umeona bana. Kwa anachokifanya Marekani sasa hivi ni kama vile kuiharibu tu Iran, lakini sio kwenda kwenye kutimiza lengo lake kubwa ambalo ni kuipindua serikali na yeye kuweza kupanga serikali yake ya vibaraka kama wengi tulivyodhania. Kwa anaiharibu kama alivyofanya vile nani kule alivyofanya nani Iraki, alivyofanya Libya, alivyofanya Syria, yani hata Vietnam. Hakuna mahali Marekani alipigana akashinda vita complete. Mara nyingi anachofanya ni kuharibu tu. Umeona, baada ya hapo anafanya vitu vyake. Ninajua kama kawaida, sio mataifa ambayo yanaamini katika ushoga wanafanya vitu bila akili. Kwa Marekani ukitazama na shoga yake Israeli, hawa wanaamini kwenye ushoga, kwa wanafanya mambo mengi bila kutumia akili, sababu ushoga ni ugonjwa wa akili. Lakini Urusi na China hawaamini kwenye ushoga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawawezi kufanya vitu bila kutumia akili, wanatumia akili. Kwa hiyo wamemwacha Marekani kaenda pale kafanya vurugu zake, lakini lengo kuu hawezi kubali litimie, sababu ikianguka Irani mazima, maana yake wameanguka wao. Sasa umeona leo kilichotokea, Mrusi katulia, wale maupinde ya Ulaya ameshirikiana kumkwaza Mrusi, kupigana naye vita, si kuwekeza nguvu mpaka mataifa yao yanayumba kiuchumi ya Ulaya kwa ajili ya kuweka nguvu Ukraini wamshinde Urusi, lakini wapi? Wameweka vikwazo vya mafuta, lakini wapi? Hasa leo alichokosea Marekani ni kuichokonoa Irani. Matokeo yake Irani wamefunga mfereji wa Hormuz, yeye anasema nitaufungua kwa nguvu. Haya, mpaka leo meli gani imepita pale ya Marekani? Hakuna meli inayopita. Manake nini? China na Urusi wapo kazini vile vile, ndio maana vita imekuwa ngumu na ni ngumu kweli, na mpaka sasa hivi dalili za ushindi hazipo. Kinachotakiwa sasa hivi ni kukaa chini, kuheshimiana na watu wengine duniani, kuwaheshimu wenzako. So unavyojisikia tu unaingilia mambo ya ndani ya nchi fulani, sasa hivi sio wakati wake. Sasa hivi kila mtu ana uwezo wa kupigana. Bwana, tutapigana, sio unanipiga. Kwa maana yake nini? Kwamba sasa mfereji wa Hormuz umefungwa. Na ukigusa kweli umenasa, maana yake kwamba tayari China na Urusi wapo kazini. Leo Marekani kalazimika kuruhusu mafuta ya Urusi yauzwe duniani. Kwa maana kwa Urusi mpaka hapo ni bao hilo. Unaelewa bana? Yaani upande wa mashariki hilo ni bao. Wale wa magharibi, mataifa ya Ulaya ambao yalifanya kama mashoga shoga ya Marekani yameachwa solemba. Yalikubali kuweka vikwazo Urusi, yameishi kwa shida we. Leo basha yao kakubali kwamba jamani tuchukue mafuta ya Urusi. Kwa maana yake pia Urusi hawezi kubali Irani adondoke kirahisi, kwa sababu manake wa pili atakuwa nani baadaye kudondoka, baada ya Irani kudondoka atakuwa yeye. Kwa Marekani sasa hivi kajifunza kwamba kuvamia vamia nchi za wenzake ni ngumu. Wale ambao ni mashosti zake wanaomhifadhi, sijui Saudi Arabia, si nani wale wanaofuga fuga ushoga wale, na wenyewe sasa hivi Irani kawa na dawa yake nini? Sio kama Iraq eti unapigana na Marekani afu unawaacha mashoga zake. Gonga wote. Wote hawako salama sasa hivi. Matokeo yake wote wanataka kurudi mezani. Umeona bwana? Na mfereji wa Hormuz umeendelea kufungwa. Kwa mafuta ya Urusi yanaendelea kuuzwa, na Urusi akiuza mafuta yake anamsupport Irani kwenye vita. Anapeleka hela Irani, vita inazidi kuwa ngumu. Umeelewa bwana? Wale ambao waliunga mkono kichwa kichwa, bila kufikiri wanaumia wao. Ogopa sana mwanangu, na ndio maana naambiwa msiige watu ambao wana itikadi za ushoga, sababu ushoga ni ugonjwa wa akili. Mgonjwa wa akili hawezi kufanya vitu vyenye akili, na ndio maana leo vita inakuwa ngumu kwa sababu wamejiingiza kwa kufuata silika zao. Matokeo yake Mrusi na Mchina wapo kazini, wanajua nguvu ya Irani na wanajua kuanguka kwa Irani, kuanguka kwao, vita imezidi kuwa ngumu, haitegemei kuisha hii, zaidi ya kwenda kwenye meza kuzungumza, kusuluhisha, na baada hapo kuheshimiana duniani. Nipige nikupige, nipige mgongoni, mimi nakupiga kwenye korodani, unafanyaje? Ndio ile mtokea Marekani sasa puani hiyo.